Ni mkutano wa kwanza wa vinara wa Azimio mwaka huu ambapo kwa pamoja walijitokeza na kupuuzilia mbali madai kuwa muungano huo unasambaratika. Martha Karua alionekana pamoja na wenzake kwa mara ya kwanza baada ya wiki kadhaa.
There's been a lot of speculation in the media. Oh, Azimio is splitting, Azimio is convening meetings which have not been held, and so on and so forth. That is all trash, media propaganda.
Azimio remains one and is here to stay, committed to shared values.
Hata hivyo, Kalonzo Musyoka ambaye wamekuwa wakitofautiana hadharani na Karua hakuweko.
Azimio is all here, except Honorable Kalonzo Musyoka, who is out of the country, is traveling to South Sudan today.
Baadhi ya yale yaliyojadiliwa ni kuhusu hali ambayo Kenya Kwanza imeweka taifa kiuchumi kutokana na ushuru, kuongezeka kwa ufisadi na kuathirika kwa sekta ya elimu.
Azimio remains extremely disturbed by the worsening cost of living, the ever-rising and reckless taxes by Zakayo, the collapsing national currency, the chaos in the education sector, the tribalism in public service, and the return of mega corruption.
Muungano unapania kusaka mbinu tofauti kushinikiza kilio cha Wakenya,
Other ways are being worked on, whose ultimate goal is to force the regime to be sensitive to the tribulations of the people and to enable the people to take such steps as they may deem necessary, remembering that they have the residual power and sovereignty.
Kenyans have regained their voice, their courage, and are standing up to the bullies in this regime. Kenyans are standing up in very remote parts of the country to tell off the government on its lies and its insensitivity to the people.
huku wakikariri kuhusu kuheshimu katiba. Azimio inapania kujiunga na wale waliowasilisha kesi kotini kupinga baadhi ya ajenda za serikali wanazodai zinahujumu Wakenya.
Housing levy is a threat to livelihoods and incomes in the same way the plan to unilaterally sell public assets without the participation of the owners, who are the people of Kenya.
Marekani imetakiwa iheshimu uhuru wa mahakama hasa kuhusiana na kesi dhidi ya polisi kupelekwa Haiti.
We take note of the support expressed by the United States government for the Ruto regime to appeal against the ruling on the deployment of police to Haiti. It is our hope that all parties shall respect the independence of the judiciary and that foreign interests will keep off our national affairs.
Ili kuhakikisha wanasalia pamoja na kuimarisha muungano, vyama tanzu vimetakiwa kufanya jitihada za kujizolea umaarufu katika ngome yao. Azimio inajipiga kifua kwa jinsi inadai ilisimama kidete na Wakenya katika kuzuia Kenya Kwanza kudhulumu Wakenya. Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.